Hamjambo.
Asante, kaeni. Wanafunzi, kama nilivyowaahidi katika kipindi kilichopita kwamba nitawaleteeni mtaalamu, sawa? Ndio. Ambaye ni msimulizi na mwandishi wa vitabu ambavyo vitabu vyake vingi tunavitumia katika taasisi ya elimu. Kwa mfano, vipo vitabu ambavyo ameandika. Kitabu kimojawapo kinaitwa Mikono Yangu Ina Hatia Gani. Kipo kitabu ambacho ameandika kinaitwa Upinde wa Mvua, na kipo kitabu ameandika kinaitwa Mungu Hakosei. Naomba mumsikilize vizuri, mumpate kile alichokikusudia au mlichokikusudia, tulichokiomba. Na sisi leo mtafurahi sana na kusikiliza simulizi ambazo yani kila siku tulikuwa tunasoma vitabu vyake, si ndio jamani eh? Ndio. Leo tutakuwa tunamsikiliza mwenyewe nini anakiongea. Kabla sijampa nafasi ya kujitambulisha na kusimulia hiyo simulizi, naomba nitoe kazi katika makundi yenu, sawa? Ndio. Kwa hiyo mtakuwa mnachambua hivi vitu ambavyo mimi ninawaagiza, na kipindi kijacho basi mtakuja tufanyeje, tuwasilishe katika makundi yenu, sawa? Ndio. Kwa hiyo kikundi cha bahari mupo? Ndio. Kikundi cha bahari nyinyi mtachambua maudhui yatakayotokana na hii simulizi. Tunaelewana? Ndio. Na kikundi cha milima mupo? Tupo. Nyinyi mtachambua kipande cha au mtachambua nyinyi mtachambua fani ambayo itatokana na hii simulizi, sawa? Ndio. Na kikundi cha mabonde mupo? Tupo. Nyinyi mtachambua matumizi ya lugha. Matumizi ya nini? Lugha. Matumizi ya lugha katika hii simulizi. Muifanye vizuri, msikilize kwa makini, mchambue hiki kipengele vizuri na mtakuja kuwasilisha hapa darasani, sawa? Ndio. Kwa kusema hayo simaanishi kwamba kama umepewa kazi hautakiwi ufanye, hautakiwi usifanye katika yani vipengele vingine. Ni vizuri na wewe pia ukafanya ili kuwapa changamoto kikundi kingine watakapokuja kuwasilisha hapa kwamba kitu fulani wameacha au kitu fulani hawajajadili, basi utachangia kama mwanadarasa, sawa? Ndio. Kwa kusema hivyo, ngoja nimpishe mwandishi na msimuliaji wa simulizi basi ajitambulishe na aendelee na simulizi. Mimi naomba nikae.
Asante sana mwalimu. Kwa majina naitwa Linda Mkatakuni, ni mwandishi wa vitabu kama alivyoeleza mwalimu wenu hapa. Nipo hapa kuwasimulia hadithi ya mwindaji. Hapo zamani za kale palikuwepo mwindaji aliyebahatika kufahamu lugha nyingi za ndege. Mwindaji huyo aliitwa Badiri. Mama yake aliitwa Sati na baba yake aliitwa Litete. Waliishi katika nchi ya Mayanga iliyoongozwa na Mfalme Hanamu.
Mayanga,
Mbone.
nimeleta mazao ya mwaka kwa mfalme.
Peleka kwenye ghala. Mambone.
Nimeleta mazao ya msimu kwa mfalme.
Peleka ghalani.
Mzee Litete hakupeleka chochote nyumbani kwa mfalme. Fadi aliongoza jeshi la baba yake kwenda kuwakamata wote wasiopeleka mazao nyumbani kwa mfalme, ikiwemo na mzee Litete.
Mayanga.
Pambone.
Mtukufu mfalme, Wale watu ambao hawajaleta mazao tushawashikilia na wamefikia idadi ya watu 12.
Sawa, nimekuelewa. Hakikisha unapita kijiji hadi kijiji, uhakikishe kwamba kila mhusika analeta mazao katika hii miliki.
Nimekuelewa mfalme.
Mayanga.
Pambone.
Mume wangu mtukufu mfalme, unajua Jadi ni kijana wako wa kwanza, alafu anafanya kazi sana, yaani anafanya kazi mzuri sana ninavyomuona. Kiukweli sijui aje abadilike baadaye, lakini ni kijana ambaye saizi ni wa kumwamini katika hii falme yako.
Sidhani kama mimi na wewe tunaweza tukazaa kizazi kibovu. Pia tumuombe Mungu tuendelee kuwa na vizazi ambavyo ni vizuri.
Nafurahia kama mama na kiukweli najivunia kumzaa Jadi.
Sawa, nami nashukuru pia.
Sawa mume wangu, kuna majukumu nitaka niyamalizie pale, kama utaniruhusu naomba niende.
Sawa, haina shida.
Asante.
Badili alimwaga mama yake na kupeleka swala kwa mfalme ili amkomboe baba yake. Alikutana na Fadi, wakapishana lugha. Punde si punde mfalme alikuja. Badili alieleza shida yake. Mfalme alikubali, mzee Litete aliachiwa huru. Mzee Litete alishukuru mwanawe huku akisema, mwanangu, gereza la mfalme halifai, usiombe upelekwe. Pole baba, alisema Badili. Mfalme Hanamu alimtuma mwanawe Fikiri kwenda Kituli kujifunza mambo mbalimbali. Katika falme ya Kituli iliongozwa na Mfalme Mpanga na mkewe Sauna, alibahatika kupata mtoto mmoja wa kike aliyeitwa Tunu.
Tembo kijana wangu. Ya mkulu mpela. Fikiri.
Naam.
Tembo, naomba uongozane na Fikiri mpaka kwenye karakana. Uende ukamuonyeshe mazingira ya kule yote, sawa? Sawa. Ila nasisitiza msichelewe, zingatieni muda. Sawa? Sawa. Ah.
Fikiri alitembezwa sehemu nyingi za karakana. Alipata kuona panga, shoka, upinde, mshale pamoja na jamvia. Alifurahi sana, akasema nimepachagua pale kufanya kazi yangu.
Fikiri mwanangu,
Naam mfalme.
kuna utofauti gani tangu siku umeingia hapa katika falme yangu na mwamko wa hivi leo?
Utofauti upo, maana nilipofika nilikuwa tupu, nilikuwa sina fani, sina ujuzi wowote, ila mpaka sasa hivi naweza kutengeneza kisu cha kutumia mwenyewe na upanga. Mabadiliko yapo na mafanikio nayaona mfalme.
Vizuri sana.
Ndio.
Ila nipo hapa kwa ajili ya kusimulia hadithi moja ya kusikitisha sana ambayo ilitokea miaka ya nyuma iliyopita.
Ndio.
Ilitokea vita kubwa sana ambayo ilisababisha watu wengi waliteketea katika falme hizi mbili, falme ya Ahanam pamoja na falme yangu. Na sababisho kuu la vita hii ni mto Ruliva pamoja na huu mgodi wa chuma uliopo hapa nyuma.
Nafanya kazi hapo.
Na
Ndio.
siku moja katika mapigano, ilikuwa yapata saa 7 mchana. Hiyo vita ilianzia saa 8 usiku mpaka saa 7 mchana tunapigana. Na hii vita ilipandikizwa na wazazi wa Anam pamoja na wazazi wangu. Wakati huo mimi nilikuwa mkuu wa majeshi na babako pia alikuwa mkuu wa majeshi katika falme ya babako. Pia nilikuwa pamoja na ndugu yangu hapa Rumba. Lakini katika wakati mapigano yanaendelea, Nikaona sio vyema kuendeleza mapigano kwa sababu kupigana hakuna faida yoyote kiukweli. Ninyosha silaha yangu juu na kuonyesha ishara ya amani. Basi mimi na pamoja na baba yako Mfalme Hanam tukaa chini tukazungumza, tukafikia mwafaka juu ya kuleta amani katika nchi hizi mbili, na ndio iliyopelekea mpaka hivi leo amani inaendelea na ikasababisha mpaka wewe umekuja hapa kwangu.
Mfalme, historia nimeipata na nimeelewa pia, ila kwa story nilivyoisikia na nilivyoelewa, yani kwanza kwa pongezi kubwa, unaonekana kiongozi bora sana, na sio unaonekana ni kiongozi bora sana.
Naam, asante sana.
Yani unastahili kuigwa na unastahili kupewa kwani unastahili kupewa chochote kile unachostahili kupewa kiongozi bora kama wewe. Kwa hiyo sitaki nikuvunje moyo, endelea. Hata mimi pia nahitaji nijifunze kupitia wewe.
Haina shida, sababu hivyo ndivyo nilivyoumbwa. Bora tu usivunje sheria za nchi.
Oh, yani mimi sina mambo mengi kukwambia au maneno mengi kukwambia, ila nakushukuru sana kwa upeo wako mkubwa na nakushukuru sana kwa kipawa chako ulichokuwa nacho. Wewe ni mtu wa kusifiwa sana, wewe ni kiongozi bora.
Ni jambo la kushukuru kiukweli, na imani hii vita ingeendelea, hata wewe usingemfahamu binti yangu hapa Tunu. Tunu mwanangu,
Be baba.
nakuomba njoo.
Kituli.
Tunu mwanangu, nimekuita hapa nimtaka ufuatane na Fikiri upitie kwa ukimwesha migodi yote ya chuma, ila zingatieni muda, msichelewe sana, sawa?
Be baba. Sawa baba. Fikiri twende.
Ni hiki ni nini kwani?
Haya ni madini ya chuma ambayo yametengenezwa tayari, yako tayari kwa kutengeneza kitu chochote, kifaa chochote yani. Nafikiri na hapa ndo wanapochekesha yale madini unayoona pale. Kwa wakishachekecha hapa wanapeleka kule.
Sawa sawa.
Na hapa na mimi ndo tutakuja kufanyia kazi, haya ndo mazingira ya kufanya kazi.
Ndio. Ni nzuri, ni nzuri pia na mazingira ni mazuri, na nikienda hata kwa baba nitamuhimiza kuja kuongeza watu mradi mambo mengine yaendelee kwa haraka sana, maana mazingira nimeyapenda.
Ndio.
Na ufundi huu ni mzuri pia, ni mzuri sana, ni mzuri.
Sana.
Eti tungekuwa wote sio wanaume tungefanya kazi sote hapa. Lakini ni mwanamke.
Siwezi kufanya.
Ila ni safi zaidi, safi sana. Ila wafanya kazi ni wachache sana, kwa nini?
Wafanyakazi wapo wengine wana dharura.
Sasa basi.
Tunajaribu.
Jaribu bwana.
Haya.
Ila nitaongea na baba na imani wafanyakazi wataongezeka tu.
Sawa.
Maana kazi nimeipenda. Sababu baba ni mwanaume wa shoka.
Mimi ni mwanaume washoka sana, majukumu tunapambana sana.
Ndio. Hongera sana.
Jitahidi sana.
Unajua ugeni baba.
Ndio.
Fikiri.
Na.
Hapa tu mbele kuna migodi mingine, twende tukaione.
Huku. Sawa. Sababu. Naenda bwana. Shukrani.
Endelea na kazi.
Kazi njema.
Sawa sawa. Karibu tena bwana.
Fikiri alienda kazini kila siku jioni. Alipenda kuwa karibu na Tunu. Ukaribu huo ulichochea mahusiano ya kimapenzi.
Sasa sio hivyo sasa. Yaani tatizo lako pumzi, yaani unabana, inabidi ubane alafu unapiga vizuri, sawa?
Asante.
Haya, jaribu tena.
Mwanzo mgumu bwana.
Sio hivyo.
Mwanzo mgumu.
Vitu hivi inabidi ufanye kwa moyo, yani fanya ukiwa na moyo. Jicho moja lipunguze kidogo mwanga. Kama hivyo.